William Ruto alimpata Weta kwa bunge, si ndio? Akamwacha hapo akaenda kuwa president, akamuappoint number 3. Sasa wewe alafu huyo huyo mtu alikupata kwa bunge akakupita akakuwa president, ukamuuzia chama. Eh? Mimi Musalia baba yake akikufa, I think nilikuwa class 6 ama 7. Tukaambiwa, oh, mtu mkubwa sana amekufa, tokeni shule muende nyumbani. Anatukumbusha ati 2002 yeye ndiye alikuwa wa kwanza vice president. Alidanganywa imebaki miezi 3 tuende kwa uchaguzi. Wakati hiyo jamii mzima ya Mulembe imemtegemea yeye, akauza jamii ya Mulembe. Si aliangushwa na Akaranga? Sasa usituambie mambo ya 2002 kwa sababu unatukumbusha ile uchungu ambayo tulipata 2002. So mimi ile kitu nataka kuhakikishia, kwa sababu najua kwamba wananchi ndio wenye kupeana hivi viti vote. For as long as wananchi wanakuunga mkono, haijalishi, bora wewe ni mtu ambao umefika umri wa miaka 18, unaweza kuongoza taifa. Number 2, hii experience ambayo wanazungumza, kwa sababu nimesikia wengine wakisema wanataka kusimama 2032, si ndio? Yaani ulianza 1992 lakini bado unahitaji miaka ingine 10 ndio ive. Jameni, unajua, wacha nirudi kwa mambo ya kuku. Kuku, kila mayai ambayo unaweka ndani ya kuku iko na siku 21 peke yake kugeuka ikuwe kifaranga. Kama hujageuka kifaranga kwa siku 21, haijalishi umepewa siku zingine za ziada ngapi. Na mwembea, mayai iko na siku ngapi? 21. Kama haujahatch ukuwe kifaranga, hata tukuongezee kuku ingine juu ya hiyo kuku imelalia. Ishafuba, imefuba. Wanajua. So mimi nataka niwaambie hivi. Ile support ya community ni kama hiyo kuku, si ndio? Hiyo support ya community si ya mtu mmoja. Kila mayai ipewe nafasi ndani ya hiyo kuku. Kila mtu apewe siku ngapi? 21. Sasa hawa ndugu zetu wanatuambia mambo ya 2032, wajue siku zao za 21 ziliisha 2016, huko huko nyuma ziliisha. Haijalishi utaongezewa siku ngapi. Kama ulikuwa ya kufubaa, utafubaa tu. Sawa? Asante.